Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Madagaskar, hali ya upatikanaji wa chakula ni tete, si kwa watoto pekee bali na watu wazima. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yapaza sauti. Ikiwa leo ni siku ya wauguzi duniani, wenyewe wapaza sauti wakisema hospitali bila wauguzi ni sawa na gari bila ya injini, kwani COVID-19 imedhihirisha hilo. Na leo basi katika mashinani tutaelekea wilaya ya Isingiro nchini Uganda. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika siku ya wauguzi duniani kupitia habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika na chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika Twitter tunapatikana Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Tunaanzia huko Madagaskar. Msaada wa kibinadamu haraka unahitajika ili kuwanusuru wananchi waishio kusini mwa Madagaskar ambao sasa wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame ulioikumba nchi hiyo. Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali ya nchi hiyo wametoa wito wakati huu ambapo takribani watu milioni 1.4 kusini mwa nchi hiyo hawana uhakika wa mlo wao, huku watoto wakiendelea kupoteza maisha. Lea Mushi anafafanua zaidi.
Ama kweli wahenga walinena, njaa mwana malegeza. Kijiji cha Sihanamaro kusini mwa Madagaskar, si wazee wala watoto, wote wamelegea, hawana cha kufanya. Wazazi nao hawajui namna gani ya kuwaondoa watoto wao kwenye hali hii. Kilichobaki ni kuwaweka vizuri na kuwapa moyo wawe na matumaini, pengine mambo yatakuwa mazuri. Wote hawa wanakabiliwa na njaa, njaa ambayo kama haitatatuliwa basi takwimu zinasema ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu mambo yatakuwa mabaya zaidi. Pengine wangetamani kulima ili waweze kujikwamua katika baa hili, lakini mabadiliko ya tabia ya nchi yaliyoleta ukame mkali kupata kutokea ndani ya miongo minne yamewafanya kupoteza matumaini. Hali hii ndiyo imesababisha mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo duniani FAO na mpango wa chakula duniani WFP, kwa kushirikiana na serikali ya Madagaskar kuomba msaada wa haraka wa kibinadamu kusaidia wananchi hawa wa kusini mwa nchi hiyo. Mkurugenzi mwandamizi wa operesheni ya WFP nchini humo Amer Daoud amesema swala sio hali ni mbaya kiasi gani tena, maana ni mbaya sana. Watoto wana njaa kali, watoto wanakufa. Nimekutana na mama mwenye mtoto wa umri wa miezi 8, lakini anaonekana kama ana umri wa miezi 2. Mama huyu tayari mtoto wake mwingine mkubwa ameshafariki. Tunaona namna ambavyo watu wanakimbia baa hili la njaa na kukimbilia mjini, na hii inaongeza tatizo jingine. Swala la msaada wa kibinadamu ni la haraka ili kuokoa maisha ya watu, lakini pia mkurugenzi wa masuala ya dharura wa FAO Dominique Burgeon amegusia ukame mkali uliosababisha njaa kwa asilimia 95 ya wakazi wa kusini na kutoa wito kwa wadau kutupia jicho misaada ya kilimo na mifugo. Amesema lazima tuchukue hatua za dharura kuilinda mifugo isife na kuwapatia mbegu, vifaa vya umwagiliaji na ufugaji ili kuinua uzalishaji wa chakula katika eneo hili. Lakini pia hatuwezi kufumbia macho uhitaji wa kujikita katika kilimo cha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mustakabali wa maisha yao ya muda mrefu. Kazi ya ugawaji chakula imekuwa ngumu na ya kushindwa kufanyika kwa haraka kutokana na changamoto za ugonjwa wa korona au COVID-19, ambapo ndege zimeshindwa kutua katika kisiwa hiki na hivyo namna pekee ya kusafirisha msaada ni kwa kutumia boti, hali inayofanya mgao kuwa kidogo ukilinganisha na uhitaji.
Guatemala ni taifa ambalo linashika nafasi ya nne kwa kuwa na viwango vya juu vya utapiamlo duniani, lakini sasa kwa msaada wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la mpango wa chakula duniani WFP na lile la chakula na kilimo FAO na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, changamoto hiyo sasa inadhibitiwa kwa kuhakikisha kwamba mlo shuleni unapatikana. Jason Nyakundi basi anakuletea taarifa ifuatayo.
Mji wa San Marcos, Guatemala ni moja ya miji iliyoathirika sana na utapiamlo nchini Guatemala. Kwa mujibu wa takwimu za serikali na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, zaidi ya asilimia 50 ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 Wamedumaa kwa sababu ya kukosa lishe bora. Lakini sasa asante kwa wakulima ambao wanasambaza chakula chenye lishe bora katika shule mbalimbali mjini San Marcos ili kupambana na utapiamlo mashuleni kupitia mradi wa usambazaji chakula shuleni ulioanzishwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa WFP, FAO na IFAD. Watoto wengi katika mji huu hawana lishe ya kutosha nyumbani na wengi huenda shule na njaa. Mradi wa mashirika haya unawezesha wakulima kuzalisha na kusambaza matunda na mboga mboga kwa ajili ya mlo wenye lishe mashuleni. Yulisa Morales ni rais wa jumuiya ya shule na wazazi San Marcos, anasema.
7 años antes se miraba mucha desnutrición aquí, porque los padres de familia suelen tener muchos niños en la familia, entonces póngale que es poco lo de alimentación que tienen y lo tienen que dividir dentro de todos.
Miaka 7 iliyopita tulishuhudia kiwango cha juu zaidi cha utapiamlo katika jamii hii kwa sababu familia zina hulka ya kuwa na watoto wengi na hazina chakula cha kutosha kuwagawia wote.
Miaka 5 iliyopita serikali ya Guatemala ilichukua hatua kukabili changamoto hiyo kwa kupitisha sheria ya mlo shuleni ambayo imemwezesha kila mtoto kupata chakula chenye lishe bora shuleni kila siku, lakini bila mkakati maalum ilikuwa mtihani. Ndiyo maana mwaka 2019 IFAD kwa kushirikiana na WFP na FAO wakaanzisha mkakati uliounganisha shule, wakulima na familia na kuwapa wakulima mkataba wa kuzalisha na kusambaza mboga mboga na matunda mashuleni. Wazazi walifunzwa jinsi ya kutayarisha lishe bora na walimu jukumu la kusambaza vyakula hivyo. Yulisa anaongeza.
Y ya aquí, a partir que se empezó a dar, los niños se miraba la motivación que venía a la escuela.
Tulipoanza kutoa mlo shuleni, tulishuhudia watoto walivyohamasika kuja shuleni.
Mradi huo umekuwa neema hata wakati janga la COVID-19 shule zilipofungwa, kwani shule ziliendelea kusambaza vifurushi vya chakula kwa familia ili kuhakikisha watoto wanapata lishe inayohitajika hata wakiwa makwao. Mradi umeendelea kuwa na mafanikio na sasa zaidi ya familia 1600 za wakulima zimejiunga katika kusambaza chakula mashuleni na kupunguza kiwango cha utapiamlo nchini Guatemala.
Punde basi ni mashinani, tutasikia mikakati iliyowekwa kwa ufadhili wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuhakikisha kwamba watoto wanasalia shule wakati wa janga la COVID-19. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari zetu siku ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Jumatano. Ikiwa leo ni siku ya wauguzi duniani, shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO linasema licha ya jukumu muhimu wanalofanya wauguzi katika huduma ya afya, kuna uhaba wa wafanyakazi hao ulimwenguni, uhaba ambao unatarajiwa kuongezeka kadri idadi ya watu inavyoongezeka. Arnold Kayanda amefuatilia taarifa hiyo na kutuandalia.
WHO inaeleza kuwa wauguzi wana jukumu muhimu katika huduma za afya na mara nyingi ni mashujaa wasiojulikana katika vituo vya huduma za afya na huduma za dharura. Mara nyingi wao ndio wa kwanza kugundua dharura za kiafya na kufanya kazi katika mstari wa mbele, ikiwemo kukuza afya, kuzuia magonjwa na kutibu. Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa wauguzi na wakunga ni takriban asilimia 50 ya wafanyakazi wa afya ulimwenguni, lakini pia wanawakilisha asilimia 50 ya uhaba wa wahudumu wa afya ulimwenguni, pengo ambalo linakadiriwa kuwa la wauguzi milioni 4. Zitahitajika juhudi kubwa kupunguza uhaba wa wahudumu wa afya ulimwenguni. Mildred Okemo ni muuguzi anayehudumu katika hospitali ya Valley kwenye jimbo la New Jersey nchini Marekani. Muuguzi huyu anaunga mkono wito wa WHO wa kuongeza idadi ya wauguzi akisema,
Siku hii ni ya muhimu sana, hasa kufuatia janga la COVID-19 ambalo limedhihirisha umuhimu wa kazi yetu. Nawapongeza wauguzi wote na kuitaka jamii kuunga mkono kazi yao, kwani inaokoa maisha. Hospitali bila wauguzi ni sawa na gari bila injini.
Muuguzi Mildred anasema kazi ya uuguzi ina changamoto, lakini kuna kinachompa motisha ya kuendelea.
Changamoto katika hii kazi ni kuwa kazi yenyewe ni hatari katika maambukizi ya ugonjwa kazini na hata kuambukiza jamii nyumbani.
Kinachonipa motisha kuendelea na hii kazi ni kuwa wagonjwa wanapopona wananipa shukrani, na zaidi ya yote ni neema ya Mungu.
Siku ya wauguzi duniani huadhimishwa tarehe 12 Mei kila mwaka, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wa taaluma hii ya uuguzi wa kisasa Florence Nightingale, ambaye angekuwa anatimiza miaka 201 hii leo.
Umewadia wasaa wa mashinani. Tuungane na Pancratius Turyatunga wa shule ya msingi ya St Peters Kyoga katika wilaya ya Isingiro nchini Uganda, akizungumzia maandalizi yaliyowekwa kwa ufadhili wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kukabiliana na corona.
In regard to SOPs, my school is now 100% prepared and has enough resources to use.
Kuhusu utaratibu wa kufanya mambo, shule yangu kwa sasa imejiandaa kwa asilimia 100 na ina rasilimali za kutosha kwa ajili ya matumizi.
For example, now if I raise a hand, if I have six, that means that all the classes will be catered for, staff will be catered for, and even persons they will have enough water in those hand washing facilities.
Kama ni vifaa vya kunawa mkono vinavyofunguliwa kwa kutumia mguu, iwapo nina sita, inamaanisha kwamba madarasa yote yatashughulikiwa. Wafanyakazi wote pia watakuwa na sehemu ya kunawa mikono na wanajamii wanaotembea hapa shuleni.
Ama hakika shule yenu Bwana Pancratius Turyatunga imechukua mkakati murua kabisa kuhakikisha watoto wanakuwa shuleni na wanabakia salama. Nami kwa ujumbe huo basi nakunja jamvi la habari za UN hii leo. Basi tena tukutane Ijumaa kesho kutwa, kwani kesho ni sikukuu ya Eid el-Fitri. Lakini kumbuka, kwa habari mpya tembelea wavuti wetu news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, katika Twitter rambaza habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa na ninakutakia Eid njema.